Shalom, Mungu wa mbinguni awabariki sana mpendwa mtazamaji wa channel yetu, na kukaribisha leo katika mada ambayo inazungumzwa duniani kote juu ya moto mkubwa uliotokea nchini Marekani kwenye jimbo la California kwenye mji wa Los Angeles. Tunaona hii ndio nchi ya Marekani na jimbo lenyewe ndio hili jimbo la California, hasa maeneo ya Los Angeles pamoja na viunga vinavyozunguka. Mji huu ulikabiliwa na moto mkubwa sana kama wiki moja sasa, na moto ulianza, tunaona ukaanza kuteketeza maeneo mengi ya mji ule, majumba yakaanza kuteketea. Tunaona nyumba nzuri za thamani moto ukashika na kuanza kuzichoma. Uwekezaji uliofanywa kwa miaka mingi sana, nyumba za sinema na kadhalika, zote zikaanza kuteketea kwa moto. Tunaona watu maarufu waliowekeza kwa miaka mingi sana huko Los Angeles, kwenye mji maarufu sana kwa ajili ya uigizaji na kadhalika, tunaona wakaanza kuripoti, wanasema wamevunjika moyo kupita maelezo kwa sababu wamepoteza majumba. Tunaona wamepoteza magari ya thamani, moto uliteketeza magari ya thamani, magari mengi kama unavyoona kwenye picha. Haya yote yaliteketea kwa moto. Tunaona Biblia inazungumza kwamba majanga kama haya sio jambo la kigeni, hasa pale watu wanapotoka mbali na mapenzi ya Mungu, wanapoacha kumcha Mungu na kugeukia mambo mengine ya ulimwengu. Lakini pia tunaona manabii wa Mungu walitabiri janga hili la California, hasa jimbo hilo la Los Angeles, ambapo uchafu mwingi sana unafanyika kupitia makampuni haya ya uigizaji, wacheza filamu hawa wa Hollywood na kadhalika. Kwa mfano, tunaona nabii wa Mungu mtumishi huyu William Marrion Branham, miaka mingi sana kama 60 labda iliyopita sasa, aliweza kutabiri juu ya majanga haya. Tunaona Mwenyezi Mungu sio katili, yeye ana upendo, ni wa rehema, yeye ni mzuri sana, ana neema na yeye ni hakimu wa haki. Kabla hajafanya maangamizi yoyote, mara nyingi huwa anaonya kwanza, anatoa onyo kama alivyofanya miaka ile wakati wa Sodoma na Gomora. Pia Mungu alilionya jimbo hili kwa miaka mingi sana kupitia watumishi wake, kama tulivyomwona mtumishi huyu William Marrion Branham ambaye alilionya kwa miaka mingi sana jimbo hili, lakini halikusikia, dhambi ziliendelea kuliko hapo awali. Watafiti wakaanza kutafuta nini hasa chanzo cha moto huu mkubwa ambao uliteketeza maekari kwa maekari, maelfu kwa maekari, mali nyingi sana, mabilioni ya fedha yaliteketea kupitia uwekezaji huo wote. Lakini tunaona utafiti unaonyesha kama masaa 48 hivi kabla ya moto huu kuanza kwenye jimbo hili la California, watu wale walimkufuru Mwenyezi Mungu. Tunaona wakati wa Golden Globes Awards kulikuwa na kufuru ambazo zilifanyika. Tunaona walimwaibisha Mwenyezi Mungu siku mbili tu kabla ya moto ule kuanza kwa kumpa kura sifuri za kutambulika. Eti walisema ya kwamba makundi yao yanatambulika katika tuzo zile kwa asilimia 11, lakini wamama 3%, lakini Mungu ni 0%, kwamba sio chochote, sio lolote, hawamuhitaji wala wao hawapo chini ya Mungu huyo, hawamjali. Tunaona makala hii ilionyesha maneno ya moja kwa moja toka kwa mtangazaji yule Nick Glaser ambaye alisema God the creator, yani Mungu muumbaji of the universe, wa ulimwengu wote, got zero recognition, kwamba yeye anatambulika kwa 0%, kwamba sio chochote. Nadhani hayo maneno yalimgusa Mungu, na kwa kuwa yeye ndio mtawala wa dunia hii, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mwenyezi Mungu, yeye alitaka aonyeshe kwamba yeye ndiye mtawala wa mambo yote na hivyo anastahili heshima. Tunaona siku mbili baadaye mji huo, jimbo hilo likaanza kuteketea kwa moto. Tunaona Mungu Ameonya katika Galatia 6:7, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Los Angeles wamemdhihaki Mungu, hivyo walivuna walichokipanda. Sio hicho tu, tunaona wacheza sinema wengi sana wa Marekani wanamwabudu shetani, wamemkataa Yehova Mungu, wanamwabudu shetani wazi wazi kabisa. Yako masanamu kwenye jimbo lile, mahali pengi kama hivyo, watu waziwazi wanamkufuru Mungu mbele za watu bila kuogopa wala kujali. Tunaona wakifanya hizo misa za shetani, ibada za shetani waziwazi. Wanatengeneza filamu nyingi ambazo ni chafu, ambazo zinamtukuza shetani na kumdharau Mungu. Lakini pia tunaona wengi wanatangaza waziwazi kwamba wameziuza nafsi zao kwa shetani, kwamba wao sio mali ya Mungu tena. Yako maneno waziwazi ya wasanii maarufu, lakini pia hata wanafundisha wengine hatua kwa hatua jinsi ya kuingia mkataba na shetani. Haya ndiyo kwa wingi yanayotoka katika jimbo hili. Lakini Mungu wa rehema ameonya siku nyingi hata kabla ya haya kutokea. Katika Kumbukumbu la Torati sura 32 ule mstari wa 3 mpaka wa 4, Mungu anasema, maana nitalitangaza jina la Bwana, mpeni ukuu Mungu wetu. Yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Wametenda mambo ya uharibifu hawa, wao hawai watoto wake. Hii ndiyo ila yao. Wao ni kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Wamekataa kuwa watoto wa Mungu, wameamua kupotoka na kumtumikia shetani. Wamesahau yale Mungu ametuambia katika maandiko. Waebrania sura ya 12 inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao, for our God is consuming fire. And this is what actually happened in America. Hiki ndio hasa kilitokea Marekani. Baada ya kumkufuru Mungu na kumwona sio chochote, tunaona siku ya kwanza moto mkubwa ukaanza kuwaka misituni na kuanza kuelekea maeneo ya miji ambapo wakazi walikuwa wanaishi. Hiyo ni siku ya kwanza, moto ukaanza kusambaa. Habari zikasambaa sehemu mbalimbali Marekani na duniani kote juu ya moto huo ambao ulikuwa unasambaa kwa kasi, ukifanya uharibifu mkubwa, maangamizi makubwa na hata mauaji ya watu zaidi ya 20. Tunaona siku hiyo ya kwanza moto ukaendelea ukateketeza majumba, wakaanza kupambana na moto ule kama ilivyo kawaida. Nchi ile kubwa duniani Marekani ilifanya jitihada zote kupambana na moto ule. Siku ya kwanza hawakufanikiwa, moto ukaendelea siku ya pili ukaendelea, wakapambana nao siku ya pili, day 2, moto ukaendelea kusambaa mijini kufanya uharibifu na maangamizi makubwa kama tunavyoona. Wakaendelea kuuzima moto ule, lakini bila mafanikio. Tunaona hapa wanarekodi wanasema, the west are becoming even bigger, consuming. Huo moto unakuwa mkubwa zaidi, unaendelea kula mali za watu wale na kuangamiza maisha ya watu wale. Day 3, siku ya tatu, moto ukaendelea kuangamiza maeneo yale kama tunavyoona hapa Southern California, fires continue. Moto unaendelea siku ya tatu maeneo hayo ya Los Angeles. Tunaona wakatumia vifaa vya kisasa kutuliza moto ule, lakini rafiki yangu haikuzaa matunda jitihada yoyote, moto ukaendelea kusambaa. Tunaona swali tunajiuliza, kwa nini moto ule haukuzimika kwa haraka mbali na jitihada hizi zote? Kwa sababu inaonekana kwa jicho la kiroho kwamba sababu ya moto huu kuna sababu za kiungu. Kwa sababu alimkufuru Mungu, hakuna mwanadamu anayesalimika anapoingia katika hukumu ya Mungu. Maandiko yanasema katika Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 39, fahamu sasa ya kuwa mimi, naam, mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Naua mimi na uisha mimi, nimejeruhi tena naponya, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Ndio sababu walijitahidi kuokoa, lakini hawakuweza, kwa sababu huo ulikuwa ni mkono wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu Nabii William Branham alitabiri mapigo haya na kuonya mji huu miaka mingi sana iliyopita, lakini hawakumsikia, wakaona sio chochote, ujumbe aliohubiri sio chochote, wakati alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyetumwa na alizaliwa nchini Marekani na alifanya mikutano California, hata kwenye mji huu wa Los Angeles, lakini hawakumsikia. Tunaona akiwa anahubiri, tuone hapa tufanye uthibitisho. Ilikuwa tarehe 26 Novemba 1965. Alihubiri akiwa anahubiri somo lake la kazi ni imani katika matendo. Alisema hivi: mji unaoitwa kwa jina la malaika, huo ni Los Angeles, umejiinua hata mbinguni kwa sababu wamemkataa Mungu, wanamwabudu shetani, lakini utashushwa hata kuzimu, kwa kuwa kama ile miujiza mikubwa ingalifanyika Sodoma iliyofanyika kwako, ungekuwa umesimama hata siku hii. Mungu aliyeiangamiza Sodoma, kama miujiza iliyofanyika Los Angeles, California kupitia mtumishi huyu wa Mungu William Marrion Branham aliyefanya miujiza mikubwa kwa nguvu za Yehova Mungu Bwana Yesu Kristo, tunaona lakini watu wale hawakutubu, hawakuamini ujumbe wake, wakaendelea kuwa na shingo ngumu, wakaendelea kumtumikia shetani. Mungu akamtuma tena kwenye jimbo hilo. Hiyo ilikuwa ni Desemba mwaka 1965. Tunaona akahubiri tena, akiwa anahubiri ndani ya mji huo, akarudi tena, akarudia tena, tazama hapa, je, mnajua Bwana asemaye kuhusu Los Angeles na mahali hapa pengine? Maana maeneo yanayozunguka Los Angeles ndani ya jimbo hili la California, anasema umekwisha. Mnakumbuka niliyowaambieni yapata miaka miwili iliyopita, jinsi hilo tetemeko la nchi lingekuja Canada kule Alaska, na ikatokea. Kwa hiyo kama alitabiri kwa habari ya Los Angeles, lazima pia itatokea, kwa sababu nabii huyu alitabiri mambo mengi yametokea, kama tulivyoona kwenye video zilizopita. Aliwahi kutabiri juu ya COVID-19 ikatokea miaka 60 kabla. Akatabiri kungetokea makamu wa rais wa kwanza mwanamke Marekani, akatokea Kamala Harris. Haikuwahi kutokea katika historia yote ya Marekani. Kwa hiyo nabii huyu Mungu alimtumia kutoa utabiri juu ya Marekani na dunia kwa ujumla. Akiwa na ubiri ndani ya jimbo hili lililopata janga hili la moto, anaendelea anasema, si California tu, bali wewe ulimwengu umeangamia. Kanisa, isipokuwa mpatane na Mungu mmeangamia. Roho Mtakatifu asema hivi. Aliyanukuu haya, aliyasema haya akiwa na ubiri au ujumbe wake wa uongozi kwenye jimbo hili ambalo lilipata janga hili la moto. Vipi kuhusu wewe? Maana Mungu kupitia kinywa cha nabii huyu anasema sio Los Angeles peke yake, wao wamekunywa ghadhabu yao, wao wamepata dozi yao. Vipi kuhusu wewe msikilizaji? Vipi kuhusu wewe mtazamaji? Maandiko yanasema katika Luka 17 ule mstari wa 28 mpaka 30, inasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile aliyotoka Sodoma kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu. Kwa hiyo moto uliteketeza siku za Sodoma, kama ambavyo tumeona juzi moto ulivyoteketeza Los Angeles, lakini sio Marekani peke yake. Hilo ni onyo la dunia nzima. Tunaona wale wanaakiolojia walifanya tafiti zao, wakaona jinsi ambavyo kwa tafiti zao moto ulivyoshuka kipindi hicho cha Sodoma na Gomora. Haya na zaidi ndio yatatokea katika kizazi hiki kwa wale ambao hawamchi Mungu leo. Tusitazame tu Marekani, Tusiwaonee huruma wao, jionee huruma wewe na nafsi yako, nijionee huruma mimi pia, kwa sababu dhambi za Sodoma ziliwaletea majanga kama ambavyo dhambi za Marekani zimewapa kile ambacho wamekivuna leo. Kizazi hiki adhabu itakuwa kali zaidi ya ule moto wa Sodoma. Ndio maandiko yanasema katika Danieli 12:1, kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, wale wanaomcha Mungu, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kama ambavyo baada ya moto huu wote bado kuna Mkristo mmoja alipona kwenye moto ule, ule moto haukumgusa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Wale ambao hawakumcha Mungu wote waliteketea, mali zao ziliteketea, kile walichokitegemea kiliteketea, na Mungu amewapa nafasi ya kutafakari njia zao, kama ambavyo wewe na mimi leo tumepata nafasi ya kutafakari njia zetu. Maandiko yanasema Mithali 16:25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Yamkini unadhani upo sahihi, na yamkini unadhani imani yako ni sahihi, kama hailingani na Biblia, hiyo ni njia ya mauti. Wamarekani walidhani wako sahihi katika anasa zao, katika michezo yao, lakini walipogusa yale yanayomhusu Mungu walivuna walichokipanda. Je, umebatizwa kibibilia wewe? Umebatizwa mtu mzima? Umebatizwa kwa maji mengi? Umebatizwa kwa jina la kuokolewa la Bwana Yesu Kristo? Je, umezaliwa mara ya pili? Umebadilishwa ndani? Umeongoka wewe? Una tamaa ya ulimwengu tena? Je, umejazwa Roho Mtakatifu? Je, upo ndani ya imani ya mitume na manabii? Hayo yatakusaidia, kwa sababu kama bado uko dhambini, rafiki yangu, utavuna kama Marekani walivyovuna, utavuna kama Sodoma walivyovuna, utavuna sawa na yale Mungu ameandika katika maandiko matakatifu. Anatuonya katika Isaya 55 mstari wa 6, Mungu anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kama ambavyo Marekani wakitubu Mungu atawasamehe. Lakini kwa habari ya mji huu wa California ulikwisha kutabiriwa na Bwana asema hivi, hiyo hairudi nyuma, lazima itatendeka. Ndio maana imetendeka leo. Lakini wewe unayo nafasi ya kutubu, wewe unayo nafasi ya kutengeneza. Sefania 1:14 inasema hiyo siku ya Bwana iliyokuwa karibu, hii karibu nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ile ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko, kutakuwa na mapigo mengi. Anayazungumza hapa, anasema fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakao katika nchi. Naam, ukomo wa kutisha. Fedha za Marekani hazijawaokoa, umaarufu wao haujawaokoa, elimu yao haijawaokoa, sayansi yao haijawaokoa. Wamekuwa kwenye janga la moto siku 7 mfululizo na zaidi. Leo hii Mungu anakuonya, ananionya mimi, kama hatutarudi kwenye msingi wa Biblia, yaliyowakuta Marekani yatakukuta wewe, yatanikuta mimi kama sitageuka. Nilimfuata Bwana Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama bado, chukua maamuzi sahihi leo. Ayubu 20 mstari wa 4, maandiko yanasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwepo juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotofu ni ya dakika moja tu. Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni. Kama Marekani walijiona kila kitu, wana utajiri, wana elimu, wana sayansi, walijiinua. Mungu anasema hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Leo wanajutia, leo wanalia, wamepoteza mabilioni ya fedha, mabilioni ya mali na vitu vyao, wengine wamepoteza mpaka maisha. Hao walimuona watasema yuko wapi?
Leo tunasema utajiri wao uko wapi? Umaarufu wao uko wapi? Elimu yao iko wapi? Kama wangalimwabudu Mungu, haya yasingali wakuta. Anasema ataruka mfano wa ndoto, asionekane tena. Haya yote tumeyaona yakitokea. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, rafiki yangu unayenifuatilia katika chaneli hii, ni Bwana anatuonya. Haya sio ya Marekani peke yake. Tunapolia pamoja na wanaolia, tunakumbuka tuna agizo ndani ya Biblia. Kama hatujamkabidhi maisha yetu Bwana Yesu Kristo mkombozi wa ulimwengu na kubatizwa kwa jina lake, saa yaja tutatoka duniani, tutaingia kwenye hukumu milele, kwa maana maandiko yanasema kuzimu haijai, itapokea watu siku zote. Kadiri wanapozidi kwenda mbali na Mungu, Mungu anawaacha, wanapokea mapigo, lakini haitatosha, watakwenda jehanamu na kwenye ziwa la moto. Shalom. Bwana akusaidie kutubu na kumuishia Mungu siku zote za maisha yako. Shalom. God bless you.